21. Ezra ni before Nehemiah. Kwa wale wenye Biblia kubwa ambayo inawezekana haujui iko wapi, ni before Nehemiah. Haleluya. Sura ya 8 na mstari wa 21. Neno la Mungu linasema hivi: ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto wa Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu. Haleluya. Ili tupate kujinyenyekeza. Tunajinyenyekezaje? Kwa sababu hatujui, hatuelewi, hatujui. Yaani nisikilize, yaani kitendo cha kuamua kusikiliza, kutafuta mpango wa Mungu yenyewe ni ishara ya unyenyekevu. Kumtegemea ni ishara ya unyenyekevu. Haleluya sana. Anasema tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu, halafu na kutafuta kwake njia iliyonyooka, sio tu kwa ajili yetu, anasema kwa ajili yetu sisi, haleluya, na kwa mali yetu yote, sorry, na kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu. Sorry, naomba nirudie. Anasema kuitafuta kwake njia iliyonyooka, anasema kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tafuta njia iliyonyooka. Angalia hapo, Ezra ametoka huko, ana safari ya kwenda Yerusalemu, anafika mahali kwenye mto Ahava, maana anajua hakuna bila Mungu hawezi kutoboa. Sasa hapangi mipango yake ya namna ya kuingia Yerusalemu, no, anasubiri. Anaamua, jamani, tufunge hapa Ahava, tutulie hapa, acha tutafute kwake Mungu njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na watoto wetu, alafu anasema na mali yetu yote. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo utajua Mungu ni kila kitu. Yaani naomba nikwambie, tafuta mpango wa Mungu. Kama hujausikia, naomba nikuhakikishie jambo hili. Mwaka huu Mungu ameahidi na amepanga atazungumza na watu wote watakaoamua kutafuta uso wake. Rikandarabashaka rekeyabo. Sikia, atazungumza na kila mtu atakayeamua kumtafuta. Nataka niseme na wewe, hujawahi kuisikia sauti ya Mungu, inawezekana tangu umezaliwa. God is going to speak to you. Yes, this year Mungu atasema na wewe. Mungu atazungumza na wewe. Yes, God is going to talk to you. Yes, he will talk to you. Atasema very clear. Atazungumza na wewe. Amua tu kumtafuta Mungu. Muulize kwa habari yako, muulize kwa habari ya wanao, muulize kwa habari ya mali yako, kwa maana ya hiyo mipango unayopanga ya kufungua biashara, kujenga nyumba, muulize Mungu. Kwake ndio kuna njia iliyonyooka. Narudia tena, mpango wa Mungu ni accurate, ni perfect, lakini mpango wa mwanadamu ni probability. Hallelujah. So 2026 wacha kuchukulia kama ile miaka mingine umeizoea. Najua unapanga namna ya kufanya birthday yako. Achana hiyo kwanza. Kabla hujapanga kufanya birthday yako na sherehe yako itakavyokuwa, nisikilize, tafuta kwanza mpango wa Mungu. Hallelujah. Mwanadamu wewe, tafuta kwanza mpango wa Mungu. Ukishaupata mpango wa Mungu, live in that plan. Ishi kwenye huo mpango. Walk in that plan. Tembea kwenye huo mpango. Listen to me, my brother. Sikia. You have to know and to remember this, that we walk and we work. Yes, let me say it again. We walk and we work by faith, but we live in reality. Ndio, nisikilize. Tunatembea na kutenda kwa imani, lakini maisha yetu tunaishi kwenye uhalisia. Kama hatuna uhalisia wa kimungu, tunaishije? Kama hatuna uhalisia wa kimungu, tuache imagination. Nisikilize. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uhalisia wa kimungu sio imagination, not faith. Sio imani. Imani iulete uhalisia wa kimungu, maana imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nasema ni kuwa na hakika ya mambo yanayofanya nini, yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hasa kama ni kwa imani, lazima tuone dhahiri wazi. Kama haionekani, that's not faith. Hiyo sio imani, ni imagination. So watu wengi tunaishi kwenye imagination, tukidhani kwamba tunaishi kwenye dhana, tukidhani kwamba tunaishi kwa imani. No, kuna utofauti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. So naomba ukamate hii kitu katika jina la Yesu. Mungu ameahidi na Mungu amedhamiria. Narudia tena nikuhakikishia mbele za Bwana Mungu aliye hai, yeye aishiye milele. Amin, amin nakuambia, Bwana mwaka huu atawatokea watu, atazungumza na watu, atawahudumia watu kipekee mno, kwa namna ambayo hujawahi kudhani, hujawahi kufikiria, my bro. Ndio atafanya hivyo, lakini jambo la kwanza, amua kuingia kwenye mpango wake, Acha kumbembeleza Mungu aingie kwenye mipango yako. Mungu haendeshi na akili za watu. Oh, sikia vizuri uelewe. Katika jina la Yesu, Mungu hawezi kuendeshwa na mipango yako, hawezi kuendeshwa na akili yako. Una ujasiri kabisa, umekaa unapanga mipango. Wife, say, baba fulani, tukae tupange mwaka huu, mpange mwaka huu. Mwenye maisha ndiye anajua barabara ya maisha yenu, anajua amewapangia nini, tangu lini mpaka lini, na mwaka gani mpaka mwaka gani, mwezi gani mpaka mwezi gani. Nisikilize, anajua mpaka mwezi utakaougua na hela utakayotumia kutibiwa wewe, anajua. Halafu unapanga mipango ya kwako. Shame on you. Shame on you again. Yes, shame on you. Aibu yako. Halafu unasema una Mungu. Hey, what are you doing there? Unafanya nini hapo? Unaishi kwenye imagination and no faith. Nisikilize, narudia tena. We walk. Yes, we walk and we work by faith, but we live in reality. Kama hakuna uhalisia, tusijidanganye. Yesu asifiwe sana. Sema Yesu asifiwe sana. Kabisa. Hii kamata vizuri katika jina la Yesu. Na Mungu akupe neema hiyo kwa jina la Yesu.